Ilulu, historia ya uwanja wa Ilulu. Kwa nini uliitwa uwanja wa Ilulu?
Kwa jina naitwa Abdul Rasuli Muhibu Alhaji, ni mwandishi mchambuzi masuala ya jamii, kazi za sanaa na mhifadhi wa utamaduni wa Kiafrika. Kubwa tukizungumzia kuhusiana na uwanja wa Ilulu. Kwa sasa unaitwa uwanja wa Ilulu, lakini kabla ya uhuru umepita katika mandhari ya majina mbalimbali kama vile kuitwa kwa Golf Ground, lakini pia umepita katika jina linaloitwa Indian National Stadium, lakini pia umepita kuitwa katika jina la Makongoro Stadium, lakini pia likaitwa jina la uwanja wa Ilulu. Kuitwa kwa jina hili la uwanja wa Ilulu imetokana na historia ya vita vya Wangoni, kabila la Wangoni na Wamwela ambayo zilikuwa napigwa katika eneo la pale Nachingwea. Sasa kubwa pale ni kwamba Wangoni walikuwa wanaita ubabe katika kunyang'anya maeneo na mambo mengine kama hivyo dhidi ya Wamwela. Sasa kiongozi jemedali wa vita huyu wanaomuita Nakotyo ama mzee Nakotyo, yeye ndo alikuwa jemedali wa vita. Yeye katika target ya vita inasemwa na inatajwa kwamba alipanda katika mlima huu unaitwa Mlima Ilulu mpaka kwenye kilele cha Mlima Ilulu, huku wakiongozana na majeshi ya kabila hili la Wamwela, ambapo sasa wakawa baada ya kufika kwenye kilele cha mlima huu wa Ilulu ndipo sasa pakatajwa kwamba walikuwa wanarushia mawe wale kabila la Wangoni ambao walikuwa chini ya ule mlima. Sasa kilichokuja kufanyika ni kwamba Wangoni walishindwa na Wamwela ambao walikuwa wamesimama juu ya vita, na pale vikatangazwa vita hivi vya Ilulu kwamba mshindi wa vita ni kabila la Wamwela. Sasa kutokana na kabila la Wamwela lilipata ushindi katika mlima huu wa Ilulu, lakini pia kutokana katika mkoa wa Lindi kabila ambalo linatazamwa kuwa kubwa ama lina watu wengi ni kabila la Wamwela. Sasa wakazi ama mkoa, uongozi wa mkoa wa Lindi ukaamua kusimika jina hili la uwanja wa Ilulu kwamba ni vita ni jina la ukombozi wa vita vya Wamwela kule katika wilaya Nachingwea, hasa katika ile vita ya Wangoni na Wamwela. Tokea wakati huo tukusimiko kwa jina hili hakuna timu ambayo ilikuja Lindi ikatoka na ushindi. Itakumbukwa katika mchezo wa Kariakoo ya Lindi, lakini pia ikipiga na Simba Sports Club ya kutoka Dar es Salaam na Msimbazi, wekundu wa Msimbazi, kwamba mara moja walisimamisha mpira Msimbazi, wekundu wa Msimbazi, ikawa wamesema ikatambulika kwamba Mohamed Mwameja mpira kwa pani, kwa maana kwamba moja kati ya vitu ambavyo Simba Sports Club waliona muda hautoshi dhidi ya Kariakoo FC. Hii ni moja ya historia ambayo inataja kuwepo kwa ushindi ambao unatokana na vita vya Ilulu. Lakini pia Kariakoo FC ilichukua ushindi dhidi ya kombe la Hedex ambayo ilimpiga mpinzani wake katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sasa hivi wakati ule ukiitwa Shamba la Bibi, kwa maana ya kombe la Hedex ilitua katika uwanja wa Ilulu na mambo mengine kibao kama hivyo. Mtangazaji,
Unavyoona mara baada ya Kariakoo, hapo nyuma hakukuwa na timu nyingine ambayo ilishawahi kucheza hapo, ama historia inasemaje kuhusu uwanja una muda gani tangu ujengwe?
Kwa historia vyama vya mpira ama vyama vya michezo vilivyosajiliwa kwenye daftari ama nukuu hizi za msajili wa michezo afisa utamaduni ni zaidi ya 147 katika mji huu mkoa wa Lindi, katika mkoa wa Lindi, kwa maana ya timu zilikuwa kibao ama nyingi katika mfululizo huo. Kwa maana katika mji wa Lindi tu wenyewe kuna kila taasisi kulikuwa na timu, mfano biashara klabu, kwa maana ya sports club, kuna wanakiwakitwa labda Polisi FC, Kitulo FC, Bridgestone FC, Marketplace, Sand Place, kwa maana kila sehemu ambapo kulikuwa na msongamano wa watu na biashara zinaendelea. Pia Maskan Boys, Beach Boys, kwa maana ni kila mahala kulikuwa na timu, lakini timu ambayo ilikuwa inaongoza ligi kuu ni timu hiyo hapo ya Kariakoo FC.